Mfano vipi mwanangu?
Poa poa, inakuwaje?
Fresh fresh. Umedumu kwa kipindi kirefu bila kukata tamaa kwenye mziki.
Yeah. Yeah, wakati mwingine inabidi, wakati mwingine inabidi.
Ete.
Unajua mziki ni kitu ambacho si tunacho. Kama mimi mziki ni kitu ambacho ninacho.
Mm.
Kwa hiyo sawa, nitaingia kwenye mambo mengine, maisha yatanipeleka sehemu tofauti, lakini bado nitarudi tu kwa sababu mziki ni nyumbani.
Okay. Yeah. Sawa sawa.
Yeah.
Kuna kipindi hapa katikati ulikuwa unafanya mambo mengine kabisa nje ya mziki.
Yeah.
Ulikuwa wapi?
Well, nilisoma, nikamaliza kusoma, nikapata kazi Mbeya, kwa hiyo nikakimbilia Mbeya.
Mm.
Kwa hiyo uwepo wangu Mbeya ndio ukafanya mpaka nisionekane kwa muda kwenye swala la muziki. Lakini nilipokuwa Mbeya bado nilikuwa nafanya, japokuwa ilikuwa sio as intense kama ambavyo ilikuwa zamani, kwa sababu ilibidi mpaka niwe nakuja Dar na vitu kama hivyo.
Mm. Okay.
Lakini yeah, nilikuwa niko Mbeya nafanya kazi.
Mm. Na kazi gani?
Nikashukuru. Mimi nilisoma clinical officer, kwa hiyo nafanya kazi kama daktari.
Mm. Oh. Oh. Safi sana mzee.
Yeah.
Na kwa mimi ambaye nakufahamu, nafahamu umekuwepo kwa muda ukifanya mziki, lakini hujawahi kubahatika kuwa na jina kubwa hivyo, unajua eh?
Yeah. Yeah. Yeah, yeah, yeah.
Ni kitu gani ambacho kimekufanya uendelee kufanya mziki licha ya kwamba exposure umekuwa haujapata kihivyo?
Yeah, nadhani kwanza ni kwa sababu kama nilivyosema, mziki is my passion, na passion kubwa sana ya mziki ambayo wakati mwingine japokuwa kuna challenges, japokuwa kuna distraction nyingi, ila kuna kitu ambacho nishajiambia kwa muda mrefu sana tokea zamani kwamba I will never stop doing music.
Mm.
Never. It doesn't matter mziki wangu unafika wapi, it doesn't matter ni watu wangapi wanasikiliza. Mziki mimi nitaendelea kufanya tu. Biashara ya muziki ndio hiyo ambayo tunakimbizana nayo. Inawezekana ikafanya vizuri, inawezekana isifanye vizuri, lakini that doesn't change the fact kwamba mimi nitaendelea kufanya muziki.
Mm.
Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho bado kinanifanya niendelee kufanya, japokuwa biashara ya muziki bado haijakaa vizuri sana kwangu.
Okay.
Yeah.
Unahisi ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya aina ya nyimbo unazofanya au?
Sababu ziko, actually sababu ziko nyingi.
Mm.
Ya kwanza pia ipo hiyo kwamba aina ya biashara ya muziki iliyopo Tanzania kwa sasa haini accommodate vizuri sana, kwa sababu watu wengi tayari wana idea kwamba ni aina fulani tu ya muziki, sana sana katika upande wa Bongo5 ambao ndio inapendwa sana na watu.
Yeah. Mm.
Sasa kwa watu kama sisi ambao tunakuja na vitu kidogo vipya au tofauti kidogo na ambacho kipo kwenye mainstream, kidogo inakuwa ni ngumu sana kwa watu kuelewa kwa urahisi.
Yeah.
Hiyo nadhani ni challenge kubwa ambayo naipata. Lakini pia kuna challenges zingine kama hivi kutokupa sana mziki muda wa kutosha ambao unatakiwa. Hiyo nayo ni challenge pia mojawapo. Kutokuwa na resources za kutosha kuweka kwenye biashara ya muziki.
Mm. Yeah.
Hiyo pia ni challenge ambayo unakutana nayo.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Sasa hivi umeonekana kuwa active tena baada ya kipindi hicho kifupi ama cha miaka kadhaa kuwa kimya, na una EP yako, sio?
Yeah. Yeah. Yeah.
Tuongee kuhusu hiyo.
So nikirudi tena nyuma kidogo, actually pamoja na kuwa niko kimya, nimekuwa ni mtu wa on and off.
Yeah.
Kwa mfano mwaka 2014 nilikuwa on kwa kipindi fulani.
Ulitoa, nakumbuka video fulani.
Nilitoa video. Yeah.
Yeah.
Nilifanya video inaitwa Deja Vu.
Yeah.
Ilifanya vizuri kwa kiasi fulani.
Yeah.
Watu wengi waliona kwamba okay, Otuck now is back.
Okay.
Lakini tena baada ya 2014 nikakaa tena kimya. Nadhani na masuala ya familia pia yaliingia kati.
Ah.
Lakini sasa mwaka huu tunapoanza nimeanza na EP ambayo nimeitoa inaitwa Anything and Everything. Ni mchanganyiko wa nyimbo zangu tano ambazo nimekuwa nikirekodi mara nyingi.
Mm.
Kama ninavyosema sijaacha muziki, kwa mara nyingi sana huwa narekodi. Na collection kubwa sana ya muziki. Kwa hiyo katika zile muziki collection yangu nikasema nichague nyimbo tano ambazo naamini these are the best na watu wanaweza wakazipenda kutoka kwenye maadhi tofauti tofauti, ili watu waweze kumsikia Otuck na waweze kuona sura tofauti tofauti za Otuck katika muziki.
Mm. Okay.
Yeah.
Nimebahatika kusikiliza nyimbo chache kwenye EP kama Throwback.
Yeah. Yeah. Yeah.
Naona kuna sound mpya kidogo na ya usasa zaidi.
Yep. Yeah. Kwa sababu sasa hivi nina watu ambao nafanya nao kazi. I have a team.
Okay.
Tulikaa pamoja tukakubaliana kwamba ni vizuri kufanya kitu ambacho watu pia watapenda kusikiliza.
Mm.
Wakati mwingine unapofanya biashara sio lazima ujiangalie wewe unataka nini, pia lazima uangalie kwamba watu wanapenda kusikiliza nini.
Yeah.
Kwa hiyo Throwback pamoja na nyimbo zingine ambazo kwenye EP ni mfano wa nyimbo za namna hiyo, kwamba ni kitu ambacho ninaweza nikakifanya, ni kitu ambacho tunaweza tukakifanya, lakini pia ni kitu ambacho watu wanaweza wakakisikiza na wakakipenda.
Mm. Yeah.
So actually Throwback is my favorite. It's one of my favorite nyimbo za kwenye EP.
Mm.
Yeah, ni trap, R&B kwa wakati mmoja, na vizuri kwamba nimeimba Kiswahili. Watu wengi sana wanategemea naimba sana kwa Kiingereza, lakini mimi nimeimba Kiswahili.
Okay.
Kwa hiyo ni kitu ambacho kwa kiasi kikubwa kimewashangaza baadhi ya watu.
Yeah, mimi pia.
So huo ndio mwelekeo mpya wa kwako au?
Huu ndio mwelekeo mpya wa kwangu. Kwa hiyo sasa hivi najaribu kuconcentrate sana kwenye R&B, lakini R&B ndio identity yangu. Lakini pia nitajaribu ku incorporate na sound zingine ambazo ziko kwenye market ambazo watu wanazipenda kama trap, kama afro na vitu kama hivyo, lakini ID yangu inabaki pale pale.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. So EP ikoje? Yani imetoka vipi?
So kulingana na modalities ngumu kidogo za kibiashara ambazo tunazo na challenges za masoko Tanzania, tulifanya EP kama introductory tu ya project nyingi ambazo zinakuja baadaye. Kwa hiyo tuli release EP online kwa ajili ya kutengeneza buzz. Tuli release nyimbo nne online na wimbo mmoja ambao ndio Throwback tunajaribu kupush sasa kwenye maredio, kwenye sehemu mbalimbali ambazo unaweza ukafika. Kwa sasa hivi EP itapatikana online. Lakini ndani ya muda mfupi pia tuna plan ya kutengeneza hard copies ambazo tutauzia watu kwenye CDs. Yeah.
Okay. Unafahamu ukweli kwamba sasa hivi video ndio zinafanya vizuri zaidi kusaidia kupush na wimbo.
Definitely.
Vipi Throwback, tutegemea kuiona kwenye chupa?
Siwezi nika promise sana kwa Throwback kwa sababu kama nilivyosema EP ilikuwa ni project kama introductory tu. Lakini tunategemea kufanya video za nyimbo zingine nyingi ambazo zinakuja. I've been recording, I'm recording a lot. Like hata juzi tu nimetoka kurekodi. Kwa hiyo tunatarajia kufanya visuals nyingi za hizo nyimbo ambazo zinafuata kuliko hizi ambazo tumeziacha. Japokuwa hizi siku mbili tatu nimekuwa nikijiuliza sana kuhusu Throwback kwa sababu mapokeo ninayopata ni makubwa, kwa hiyo kuna uwezekano pia ukawa na demand ya kufanya video na tukaifanyia video.
Okay.
Yeah.
Okay, sawa sawa. Sijui industry ya muziki wa Tanzania so far unaionaje? Umezungumza mwanzo kwamba inashinda kuwa accommodate baadhi ya waimbaji kama wewe, kina Grace Matata na wengine ambao wana ni style fulani kama soul hivi, unajua ni muziki fulani wa kiufundi ambao haujazoeleka sana, hata media hazitoi support sana. Unafikiri ni unatoa sasa wazo gani ama ushauri gani kwa players wote wanaohusiana na entertainment?
Mimi nadhani inabidi tuwe open minded. Hicho ndio kikubwa kwa sababu kama zilivyo biashara zozote zile. Biashara ni kujaribu to dare take a risk na kuona namna ambavyo ina work out. Kwa sasa hivi ambacho nimegundua ni kwamba investors wengi ambao tunao katika biashara ya muziki bado wako wanahisi ni aina fulani tu ya muziki ambayo inaweza kufanya vizuri au aina fulani hivi ya image msanii ndio inaweza ikafanya vizuri. So bado tunakuwa tunarudi pale pale kwamba tunafanya kile kitu ambacho tayari wengine wameshakifanya. Wasanii ambao wamefanikiwa vizuri katika biashara ya muziki hata hapa Tanzania ukiangalia ni wale ambao wamedare kufanya kitu ambacho watu wengine hawajafanya. Ukimwangalia Diamond amefanya vitu vingi vipya na amekuwa akitushangaza kila siku kwa sababu amejaribu kufanya kitu ambacho wengine hawajafanya na amefanikiwa. Kwa hiyo nadhani ni vizuri kuwa na watu wenye mindset ya namna hiyo, kujaribu kitu ambacho hakijawahi kufanyika na kuona kama je kina work out au haki work out. Nadhani inaweza ikasaidia kwa kiasi kikubwa sana kuwa na diversity ya wanamuziki na aina ya muziki ambao tunafikisha sokoni, na nadhani pia tutasaidia kuingia hata kwenye soko la kimataifa kupambana vizuri. Kwa sababu sasa hivi tunashindwa kupambana kwa sababu tunaowapeleka pale bado they kind of like sound the same. Kwa hiyo Yeah.
Okay. Sawa sawa. Unaonaje ukitupa kidogo throwback hapa tu tuweze kusikia hiyo nani transformation?
Wanasema huwezi kuyajua ya moyoni ni ya siri, yahifadhi vitu nyingi, yeah. Nadhani umeshanifunza maumivu yote, basi kuthamini yangu nafsi, but I still and I keep on thinking, on thinking. Nakumbuka haso za mtaa uliposhinda na mimi baby, tukalala na njaa, bado kanithamini, ila leo nanikataa. Unajiona tajiri na washikaji wanashangaa vile umebadilika baby, throwback, throw throwback. Yeah, baby, throwback, throw throwback the time. Baby, throwback, throw throwback. No, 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 baby, throwback, throw throwback the time.
Okay, so neno la mwisho kwa mashabiki wa mziki wa Tanzania.
Well, nadhani ambacho naweza kusema tu ni kwamba wawe open kutukaribisha watu ambao hawajawahi kuwasikia hapo awali. Na kwa binafsi nikitumia fursa hii pia kujitangaza. Hatua ya kwanza inaweza ikawa ni kunifuata kwenye mitandao ya kijamii. Natumia Otuck William, ni OTUCK_William. Utanipata kwenye mitandao ya kijamii yote, Instagram, Twitter, Snapchat, Facebook, natumia hilo Otuck William. Tukikutana huko tutaongea mengi, nitakuonyesha link ya muziki yangu, utaipata, utasikiliza, then from there unaweza ukawa my biggest fan and I'll be happy to have you as a fan.